Amesema anayepinga ni Yesu ama eh?
Anayepinga Yesu Kristo katika Ukristo anaitwa mpinga Kristo, na anayepinga Korani katika dini yenu anafaa aitwe nani?
Eh.
Juu swali nataka kuuliza liko ndani ya Korani.
Okay, asante sana, nitakujibu. Lakini swali lako hujamaliza. Umesema ya kwamba anayempinga Yesu katika Biblia huitwa mpinga Kristo. Naomba hiyo andiko kwanza, ndio twende sasa kwa Qur'an. Hiyo andiko ambayo inasema anayempinga Yesu anaitwa mpinga, anayempinga Yesu anaitwa mpinga Kristo.
Pinga Kristo.
Nataka hiyo andiko kwanza.
Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana
Ngapi?
kifungu cha pili,
Naam.
Ufunuo wa Yohana kifungu cha pili sura yake ni mstari wa 8 hadi wa 12.
Asante sana.
2:8 Ufunuo wa Yohana. Anasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililo Samaria andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. 9, naijua dhiki yao na, najua dhiki yako na umaskini wako, lakini tajiri. Najua matukano yao wasemayo kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali sinagogi la Shetani. Hapo nimefika 10, imetosha. Dadangu ameniambia imetosha, na mimi naacha hapo.
Wao wasemao ndio nao sio, ambao ni sinagogi la Shetani, hao ndio wanaotamkika kama wapinga Kristo. Na swali hilo liambatane na ndani ya Korani 61 aya ya 61 mstari wake ni 41 hadi 42. Kwa maana mimi najua ndani ya Wakristo wale wapingao Yesu wanaitwa wapinga Kristo, na ndani ya ndugu zetu Waislamu wapingao Korani wanaitwa kafiri.
Dadangu, kwanza ile andiko umetoa inasema anajua wale watu ambao wanasema ni Wayahudi nao si Wayahudi, hawa ndio wapinga nani?
Ndiyo Kristo.
Umeshasikia mimi nikisema mimi ni Myahudi
La hasha.
na wewe ni Myahudi?
Mimi ni usawa wake Yesu Kristo ambaye ni Myahudi.
Nauliza tu, nataka tu kujua tu. Mimi si Myahudi.
Mimi ni Myahudi.
Na ule mtu ambaye anasema yeye ni Myahudi, yeye ndio mpinga nani? Yule mtu anayesema yeye ni Myahudi na yeye si Myahudi, huyo ndio mpinga nani?
Mpinga Kristo.
Wewe ni Myahudi?
Ndio.
Kwa hivyo yeye ndio mpinga nani?
Haijasema hivyo, mbona unafafanua hivyo?
Irudiwe andiko, irudiwe.
Irudiwe.
Irudiwe tu pole pole tu mwalimu.
Ni Ufunuo wa Yohana 2 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 10.
Mwalimu, unajua mimi ni mzee na mimi naenda kiuzee.
Mimi nakujua, yaani kihekima, ndio maana nikakupisha hapo
Taratibu tu, hakuna kihekima, pole pole tu. Na mama yetu unajua tunaheshimu akina mama. Ndio naona mimi naenda naye pole pole kwa sababu ni mama ndio ametuzaa.
kabisa
Tunafaa kuwaheshimu. Tuendelee.
kabisa, ndio maana nikakupisha hapo.
Soma tu pole pole.
2:8 inasema, na kwa malaika wa kanisa lililo Samaria andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho,
Aha. Mhm. Mhm. Ndio.
aliyekufa kisha akawa hai.
Ndio. Ehe.
Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini tajiri.
Ndio. Ehe. Mhm.
Najua matukano yao wasemao kuwa ni Wayahudi,
Ndio. Ndio. Nini? Wasemao kuwa ni akina nani?
ni Wayahudi nao sio.
Endelea. Ehe. Kumbe si Wayahudi. Kwa mfano mimi niseme mimi ni mzungu na mimi si mzungu. Nadanganya ama naongea kweli?
Unaseti watu,
Hey, hiyo ndio mkorogo.
yaani useme ni mzungu na unakula omena hapa kijenga.
Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo hapo dada, nafikiri hapo imeeleweka. Mimi najua sitaki kurudi huko nyuma sana. Sasa akasema katika Korani wale wanaopinga Korani wanaitwaje? Mtu akipinga Korani tunasema amekufuru, lakini mpaka tujue kabisa kabisa amekataa. Hatuwezi kuita mtu amekufuru na tumfundisha Korani akakataa tuseme amekufuru. Unasikia dada yangu? Kwa hivyo mimi siwezi wewe umeshaisoma Korani?
Nimedebate.
Oh, umedebate, lakini Korani hujaisoma ukajua ukweli wake ama ubaya wake ama uzuri wake, si ni kweli?
Nimesoma kiasi.
Kiasi bado naendelea.
Naendelea.
Sasa ukisoma ukielewa kabisa, ujue hii kabisa hii ni Korani, alafu tena uikatae, sasa hapo ndio unasema umefanyaje?
Umekufuru.
Umekufuru. Lakini sasa wewe kama hujakufuru, kwa nini unasema umekufuru na hujakufuru?
Ndio maana naomba nisomoe hiyo haya ya 61 mstari ni wa 41 na 42 Qur'an.
Isomwe tu. Isomwe, isomwe, isomwe.
61:41 Qur'ani.
Aha.
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Aha.
61 ngapi dada?
41 mpaka 40.
Shida ya kuandikiwa sasa ndio hiyo. 61 inaishia aya yake ya 14. Inna lillahi.
Hiyo haijafika hiyo.
61 dadangu ndio hii. Umeona aya ya kwanza ya pili. Hii hapa ni ya 14 imeisha, inaingia 62.
Nakuishia hapo.
Ni sawa, naomba samahani kama nimekosea. Nataka ile maandiko inasema ndani ya Qurani kwamba Isa bin Mariam, ambaye huyo mumuita Isa bin Mariam, sisi wa Kristo muita Yesu Kristo, ya kwamba ndiye siku ya kiyama iliyonyohoka ndani ya Qurani, ya kwamba Isa bin Mariam, yaani huyo Yesu Kristo ndiye atakayerudi siku ya kiyama na ndiyo siku iliyonyooka. Hiyo ndio nataka mnisomee ndani ya Qurani.
Sasa wacha nikusaidie. Wacha nikusaidie.
Saidia na maandiko ya Qurani.
Lakini utanilipa nikikusaidia.
Utalipwa na Mungu wako.
Eh? Nitalipwa na Mungu wangu eh? Asante sana. Sasa dada anataka aya ambayo inasema Nabii Yesu, yani Yesu mwenyewe mwana wa Mariamu ndio atarudi katika siku za mwisho. Sasa nakusaidia tena kwa utaratibu tu, kwanza bila hata mshahara, bila nini. Somaji 43:61.
Nipo 43:61. Dadangu andika hiyo, maana hapa ndio kuna elimu ya bure tena mzuri.
Dada yetu mzuri, mjasiri kweli, ameshinda hata wanaume. Wewe si unamuona ako sawa yeye.
43 40 ngapi mwalimu wangu?
43:61.
43 aya yake 61.
61.
43 aya yake 61.
Nasemaje?
Tena mzuri dada anasema Nabii Isa ibn Maryam ambaye ndiyo Yesu Kristo. Wengi wanakataa, lakini dada anakubali kwamba Nabii Isa kumbe ndiyo Yesu. Inasema hivi.
Jina original kwanza, ngoja kwanza. Jina original la Yesu anaitwa Isa. Ile mama yake alimpatia wakati alizaliwa. Hivyo ndivyo tunaambiwa katika Qurani. Kwa sababu wale watu wa pale, kwa sababu ukileta jina la mtu alibadiliki. Kwa mfano mimi naitwa Kariuki. Mimi naitwa Hassan Kariuki. Nikitoka hapa niende America, my name will not change. Ita remain hivyo hivyo tu, wazungu wataniita tu hivyo. Isipokuwa pronunciation yao itakuwa kobo kidogo. Nikitoka hapa niende Russia ama niende China, jina langu ni lile lile tu. Sasa hata ukiuliza mtu Mariamu alipomzaa Yesu katika lugha ya kwao ya mama yao ya Kihebrew language alimuitaje? Kwa sababu ukisema Jesus ni Kizungu, ukisema Kifaransa Jezi, ukienda kwa lugha yetu ya Mount Kenya huko unasema Jesu, ukienda kwa Kiswahili wanasema Yesu. Which is the original language? Original language yake ni gani? Ama kuna matata hapo? Lakini siendi huko, tuende pale, soma andiko.
Haya, aya inasema hivi: baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe. Aha. Ndiyo.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama, kuwa kinakaribia, kuwa kinakaribia, msikifanyie shaka.
Na kwa kweli. Aha. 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 Tulia sasa nifafanue, alafu naye atasema maneno yake.
Yaani aya nzito kwa wenzetu.
Kumbe Korani inatuambia hivi, Yesu mwana wa Mariamu atakaporudi duniani ni kuoneshana sasa kiama kinakaribia kufika. The day of judgment is near. Katika Korani yetu tunaambiwa kwamba Bwana Yesu atarudi, na tumeambiwa pahali atashukia, atashukia katika nchi ya Syria. Hiyo ndio maneno ya vitabu vyetu. Atashukia katika nchi ya Syria saa kama hizi, saa kama hizi za jioni jioni, na atakuja ameshikiliwa na malaika wawili. Na akishafika tu hivi atakaa hapa duniani miaka 45. Na saa hiyo ndio atakutana na wale watu wako katika Biblia, katika kitabu cha Ufunuo, Gogo na Magogo, wanaitwa Yajuju wa Majuju. Atakutana nao, atakuta ule mpinga Kristo mnasemaga, ule mpinga Kristo mwenyewe. Mpinga Kristo ukitaka kwa Biblia, ako hapo, nitakuonyesha ni nani. Hapa saa hii ukitaka nitakuonyesha tu saa hii, hata si kesho, leo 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 tutakuonyesha. Huyo Bwana Yesu akija ndio atamalizana na yeye kwanza, huyo mpinga Kristo.
Atamalizana naye kwanza, Yajuju wa Majuju, Gogu na Magogu ambayo wako katika Biblia, alafu mambo iendelee. Kwa hivyo tunaambiwa atakapoonekana tu amerudi, akirudi tu kutoka juu aingie duniani, basi wewe ujitayarishe, ujue kiama sasa, anytime parapanda inaweza pigwa. Hivyo ndivyo Qur'ani inasema. Mpe mic.
Kwa hivyo ndugu zetu Waislamu, nyinyi mmesadiki ya kuwa Yesu ndiye atarudi hapa duniani wala si Mungu.
Mungu,
Mjibu na maandiko yenu ya Qur'an.
ngoja kidogo, kidogo dada yetu.
Sawa, nakupa ruhusa.
Sisi tunaambiwa hivi, mpe huyo 3:49 Qur'an.
3 aya yake 49 Qur'ani inasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe. Aha. Ndiyo.
3:49.
Ndiyo.
Wacha nifikie mwalimu wangu niisome
Alafu naomba hivi, naomba katika pale niletee Noble Qur'an. Noble Qur'an iko hapo?
hapa, sina.
Iko hapo? Iko pale. Ngoja uchukuliwe. Sasa nataka nikusomee hadithi ya kurudi kwa Nabii Isa, usikie vile inasema. Hadithi yenyewe unataka uisikize kwa utaratibu. Vile atakavyorudi imeelezwa vizuri. At least niweze kufafanulia zaidi.
3:49.
Ndiyo.
Yule pale ndio mzee wetu, sote tunasoma kwake.
Aha.
Inasema hivi, na atamfanya mtume, ama tuanzie 45 kidogo, hiyo hiyo, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Aha. Aha. Ah, wewe tusoma tu hiyo. Ndiyo. Mpe mic. Kwa hivyo tunaambiwa huyu Yesu kwa mujibu wa Korani, yeye ni mtume, yani nabii. Kwa hivyo akirudi, hatarudi kama Mungu, anarudi kama mtume ama nabii, kiongozi.
Pale kwanza tumesoma kuwa atarudi na yeye ndiye alama ya siku ya Kiyama. Kisha nataka tusome katika Biblia katika kitabu cha Mathayo kifungu ni cha 25 mstari ni wa 31 na 32.
Haya, soma.
Mathayo 21, Mathayo 25, andiko la ngapi?
Yeah. 25 32.
31, 32. Mathayo 25 31 32 inasema hivi, hata atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utakatifu wake, na mataifa yote yatakusanyika mbele zake, naye
Aha. Mhm. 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 Wabagua. Aha.
atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Kama ndio. Aha.
Inasema hivi, atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Mhm. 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 Mhm.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kushoto, walioko mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, muurithi ufalme mliowekwa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
Mhm.
Imefika mwisho.
Amina. Hayo maandiko yameambatana na yale ya Korani ya kwamba Isa bin Mariam ndiyo siku ya Kiyama na ya kwamba yeye ndiye atakayeshuka na kuwakusanya mataifa wote mbele zake ili achukue wale waliomwamini.
Hao mataifa ni mataifa gani?
Ni kila kiumbe chote kilicho hai.
Wewe na Biblia na mimi, nani mkweli?
Eh?
Wewe, mimi, Biblia, nani kweli?
Roho Mtakatifu.
Nauliza, Biblia na wewe na mimi tufuate nini?
Tufate nini?
Eh.
Tufate Yesu Kristo atakayerudi kutuchukua.
Nauliza hivi, maneno yako na maneno yangu na ya Biblia ni gani iko juu?
Ni Yesu Kristo peke yake. Kwa maana kwa Korani tumeona yeye ndiye atarudi, na kwa Biblia tumeona ya kwamba pia yeye ndiye atarudi. Kwani naongea rongo?
Kuhukumu akina nani?
Hakuna hukumu kwa mwanadamu.
Ampe huyo. Ametoa Mathayo.
Ametoa Mathayo
Na mimi hapo tu Mathayo tu 19:27 Mathayo.
19:27 Mathayo.
Ametoa Mathayo, mimi sitoki mbali, naenda hapo hapo tu.
Haya, 19 andiko lake la 27 Mathayo inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Ndiyo. Aha. Aha. Tumewacha. Aha. Akasemaje?
Yesu akaambia, amin amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi Katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake,
Akasema nini? Ndiyo. Aha. Aha. Ndiyo. Aha. Aha. Katika kumbe anakaa katika kiti cha ufalme. Ehe, twende.
katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12
Akifanyaje? Aha. Mkifanyaje? Kabila za wana Israeli.
wa Israeli.
Mpe maiki.
Kenya hakuna hapo.
Ulikuwa una
Ngoja kidogo. Mimi nimekusikiza na mimi nisikize pia.
sawa.
Kumbe tunaambiwa Yesu atakapokuja atakuja na ufalme amekalia kiti cha utukufu wake, sawa? Atakaa katika viti 12 akihukumu kabila kumi na ngapi?
Na mbili.
Kumbe wewe utahukumiwa. Wewe utakuwa katika hiyo viti 12. Kiti yako ni gani? Ni ya Yuda, ni ya Gadi, ni ya Benjamini, ni gani?
Nitakalia kiti ambayo nitapewa na mfalme Yesu Kristo.
Mpe maiki hapo. 15, 15 Mathayo.
15 Mathayo.
Mimi napembea tu kwa Mathayo tu.
Hey.
Ukienda kwa Mathayo mimi nakalia hapo sitoki.
Aya, 15 Mathayo
Tunaambiwa Yesu anakuja kuhukumu kabila kumi na ngapi?
12 za wana wa Israeli.
Haya, soma hapo 15.
Nasema hivi, hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa.
Aha. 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 Ngoja kwanza. Kwa hivyo thenashara ni wangapi? Kumi na ngapi?
Nasikia ni Kikuyu hiyo, hata sina habari.
Kumi na ngapi?
12,
Kumbe ni kabila kumi na ngapi?
12,
Kumbe Yesu akirudi katika ufalme wake ataketi katika kiti cha utukufu wake akihukumu kabila kumi na ngapi?
12 za wana wa Israeli.
Za wana wa nini? Mimi niko.
Ah, wapi?
Mzungu yuko, Ujerumani yuko, Mchinese yuko.
Subutu, atakalia wapi? Kando kabisa.
Haya, mpe mic.
Sasa swali yangu katika hayo yote tumesoma ni haya. Kama hicho kiti cha enzi Yesu Kristo ndiye atakayerudi akikikalia, na malaika wote watakatifu atakao walio mbinguni atashuka nao. Nauliza, siku hiyo Mungu atakalia kiti gani na malaika zake watakuwa kina nani?
Haya, mpe mic. Asante sana. Anauliza ati Mungu atakalia kiti gani? Sasa sikia sasa, nakupa sasa elimu ya bure tena mpya. Kwanza Mungu hawezi toshea hata dunia kutoshea hawezi. Dunia yenyewe peke yake hatoshei. Hata hizi mbingu zote hatoshei. Anasema katika sitaenda huko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 6:18 anasema mbingu na mbingu za mbingu hazinitoshi mimi Mungu, hazimtoshi. Sasa nauliza Mungu atafanya nini? Sikiza maneno ya Mungu 51:6 Isaya. Kwanza nianze hapo.
51:6 Isaya. Yeremia
51:6, Yeremia Isaya 51:6
51:6 Isaya.
inasemaje? Aha.
Sikiza. Inasema inueni macho yenu mbinguni,
Yaani tunaambiwa tuinue macho yetu tuangalie mbinguni. Najua ndio watu wanaona hii blue wanafikiri ni hii moja. Zimepanda zi moja zimeenda kwenda. Ehe.
inueni macho yenu mbinguni mkaitazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi.
Ndiyo. Aha. Kwanza hii mbingu tunaiona inatoweka kama moshi. Siku ya mwisho hakuna. Sasa kama mbingu inatoweka kama moshi, hakuna. Mungu atakuwa wapi? Mbe mic.
Unauliza swali zuri hiyo. Kwa maana Yesu atakuwa amekwisha shuka na kiti cha ufalme cha enzi na utukufu wake na malaika watakatifu wote.
Aha. Aha.
Kwa hivyo kama mbingu itatoweka, wewe sasa nijibu, Mungu atakuwa amebaki wapi?
Aha. Oh. Haya, mpe huyo. 57:15 Isaya.
Yaani kwa kauli yake Yesu ndio Mungu azaa shuka na kiti kama hii, amekuja kupumzika hapa duniani kwa sababu mbingu zinatoroka.
Haki ya Mungu ya Rabbi.
Sasa huyu ndio anasema hivyo.
Haya.
Ngapi ngapi?
Haya. 57:15.
Isaya 57:15 Isaya 57:15 Isaya inasema, maana yeye aliye juu
Angalia, tunaambiwa yeye aliye juu
aliyetukuka akae milele,
aliyetukuka. Kwanza huwa anakaa milele, hafi, hakufi.
ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi
Aha. Kwanza ni mtakatifu. Asemaje? Nakaa mimi
mahali palipoinuka, palipo patakatifu.
mahali. Angalia, mpe mic. Mpe mic.
Tunaambiwa Mungu mwenyewe anakaa juu pahali pameinuka patakatifu.
Naomba niulize swali.
Ngoja kidogo, umeelewa hapo?
Sawa. Nimesikia, sijaelewa.
Umesikia? Hujafahamu hata
Nitafahamu ukinieleza.
nikueleza.
Kupitia swali hili nitakuuliza.
Haya, uliza.
Tumeona ndani ya kitabu cha Yohana kifungu cha 10 mstari wake ni wa 34. Tumeona ya kwamba wale walioanjiliwa na neno la Mungu kuwa wao ni miungu. Ninaomba nijibiwe, miungu ni nini na Mungu ni nini?
Asante sana. Swali lako ni mzuri tu. Anauliza Mungu, Mungu ni nini na miungu ni nini? Hiyo ni swali hata mtu ambaye wa kawaida anaweza kujibu. Mungu ama Mwenyezi Mungu ni yule ameumba mbingu na ardhi, akakuumba wewe, akaumba mimi Mwafrika, akaumba mzungu, akaumba Chinese, akaumba nani, akaumba kila kitu. Huo ndio Mungu Mwenyezi. Kila kitu kiko katika ufalme wake. Miungu ni ile wanadamu sisi tunajifanyia miungu. Yaani tunajifanyia miungu. Huwa kuna Mungu wake. Hata duniani kuna watu wanaitwa miungu. Kwanza nasikia ukienda pahali kama India. India inasemekana katika dunia ina miungu that 1000 gods. Ina miungu 31,000. India ndio inaongoza katika dunia, katika miungu. Sasa hizo ndio tunaita miungu. Eh? Ukienda unaona Mungu. Kama siku nyingine ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni zamani sana wakati ilikuwa nafikiri 1988 89 hapo. Pale ukienda upande ya inaitwa kwa nini pande ile? Ukienda Forest Road pale. Kuna siku walilete huo Mungu wao kutoka India. Tena alikuwa ni wa dhahabu. Zamani wakati huo mimi nakumbuka nilikuwa kijana kijana. Wakaleta Mungu wa dhahabu, wakamtoa airport na maua na nini na nini. Sasa alikuwa ni Mungu wa dhahabu. Sasa kwa bahati mbaya, mahali walienda kumweka, kuna watu walimuona Mungu mwenyewe ako na wa dhahabu. Hiyo kisa sitasahau, Mungu wa dhahabu kabisa, dhahabu kabisa. Alikuwa ametolewa airport wakamleta hivyo, si unajua kama vile Hare Krishna, si unaona Hare Krishna anatoka airport na mtu wao wanampeleka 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 mpaka huko. Sasa walichukua huo Mungu wao akaletwa hivi, wana celebrate, wakaenda ile msikiti, ile tempo yao ile iko pale Forest Road, ilikuwa wakati huo ndio imejengwa, akaenda akawekwa pale ndani. Sasa unaona, anajua binadamu naye ameona hii ni dhahabu, hii dhahabu ina ni hela? Hapana. Walikaa kama siku kadhaa tu hivi, Mungu alikuja akangolewa wote, Mungu wote akabebwa. Sasa wakaenda kuripoti kwa polisi. Walipoenda kuripoti kwa polisi, sasa wakaulizwa, wakasema sisi lete Mungu kutoka India, iko Mungu gold, iko misi na kuja naiba Mungu. Sasa wanaulizwa, wanauliza na polisi, Mungu gani huwa anaibiwa? Tutaandikaje kwa OB? Tutaandikaje Mungu ameibiwa? Eh? Wakaambia basi tutafanya uchunguzi. Eh? Sasa hiyo ndio miungu hizo. Eh? Hiyo kisa ilitokea zamani, miaka hiyo zamani ilikuwa kijana. Ilikuwa kijana lakini kijana mkubwa kidogo. Kwa hiyo hizo ndizo miungu. Lakini Mwenyezi Mungu ni yule ambaye anaishi milele, hakufi, hapatikani na usingizi, halali na hachoki. Huo ndio Mwenyezi Mungu. Na wengine wanajiita miungu ndio hivyo. Kwisha hao. Haya, ombe mic mama yako.
Sasa niko na swali moja na nikiuliza vibaya nisamehewe.
Wewe angalia, angalia, ngoja kidogo.
Tofauti
Feel free. Sisi ni Wakenya na tunapendana, tunaishi kijiji pamoja. Tunaona vile tunaishi pamoja. Watu wa kijiji kwanza ndio watu ambao wanapendana kuliko wale watu wanakaa mitaani. Kwa sababu ukitokea kitu unaona wanashikana wote pamoja, hata kujua ni kabila hii ama ni kabila hii.
Ndio.
Sasa wewe uliza swali na usiwe na wasiwasi, na usiogope ati hiyo nikiuliza Waislamu wataona mbaya. Uliza kama tuna makosa tunaonaka tukifanya. Toboa leo hapa, weka hapa chini.
Sasa kuna hii lugha umetumia ya kwamba Wahindi walikuwa wameunda Mungu wa dhahabu na wale wa China umesema wako na God Krishna. Jina yote hilo ni Mungu. Sisi Wakristo hata Waislamu ndugu zetu tunapoingia pale parliament tunakuta wakirepresent jina Uhuru akiitwa na Ruto, yes my Lord. Tunapokuja ndani ya Wakristo wakihubiri tunapata wakisema praise Lord. Tunaporudi katika haya maandiko tumeona wale walioanjiliwa na neno la Mungu wao ni miungu, na ni Yesu anasema yeye ndiye aliandika katika Torati tangu pale mwanzo, yeye ndiye alisema. Wewe umesema miungu kuwa ni yale maroho, vitu vya mfano vya kujiundia kwa mwanadamu, na ukasema naye Mungu ni yule aliyemuumba wa vyote, si ndio umesema hivyo?
Sasa kama hawa walioachiliwa na neno la Mungu katika mujibu wa neno, wao ni miungu. Ni kwa nini wameitwa jina ya hii miungu? Kwa maana waliachiliwa na neno la Mungu.
Angalia, Kiswahili ndio kinakuchenga. Unasema hawa wanajiliwa na neno, hawa ni miu.
Ni maandiko, si mimi.
Ngoja kidogo, hawa ni miu.
Wale walioachiliwa na neno la Mungu wao ni miungu.
Ngoja kidogo, hawa ni miu.
Ni miungu.
Ni plural si plural? Ni plural, ni wingi si wingi?
I'm not wingi huo sasa.
Gods, those are gods.
Sasa God.
Lakini Mungu ana plural.
Mungu.
Plural gani?
Kupitia kutizama kwa macho ako nayo.
Nipe mfano, nipe mfano kimaandiko. Mungu ako na hiyo plural.
Ya
Ya Mungu ana plural.
si nimekupa Mungu na miungu.
Ndio nakwambia, hii miungu wachana naye. Wewe muamini, angalia, wachana hizi miungu.
Tutawachana nayo aje?
Wewe amini ule Mungu wa kweli.
Haya, naomba nisomee Wafilipi 2 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 7.
Oh, sasa unajua sasa nimekushika rada sasa.
Huyo tangu mwanzo anasema Yesu ndio Mungu mkubwa.
Hebu ngoja kidogo, hata kabla hujaenda huko, hebu mpe mic. Kwa sababu tunaweza kuzunguka hivi na kumbe hapa ndio kuna maneno. Wewe kwa imani yako, Yesu ni nani?
Yesu ni mwanzo tena mwisho.
Yeye ni nani?
Ni muumba.
Mungu anaitwaje?
Anaitwa muumba. Kwa maana hata shetani wale wamwabudio huwa wanamuita Mungu.
Ndio hii nasema tu, huyo muumba kwa lugha nyingine tunamhitaji.
Mimi sitamuita ile kwa maana Roho Mtakatifu amekuwa akinishuhudia kuwa jina Mungu ni title. Na akanirudishia tena katika kitabu cha Wakorintho wa pili kifungu ni cha 4 mstari ni wa 3.
Ngoja kidogo, taratibu tu. Kati ya Yesu na Mungu, bosi ni nani?
Namjua Yesu peke yake.
Sijui mnamuita Mungu Baba,
Mimi namuita Yesu Kristo Baba wa uzima.
Baba wa uzima. Anataka unisaidie hiyo andiko. Nataka haya, wewe nikupatie 8:29 mwa Yohana 27.
Andiko gani?
8:27.
29 mwa Yohana. Nataka unisaidie hiyo. Pole pole tu, huyu nisaidie hiyo. Basi mimi naweka mic chini, naona chairman amekuja chairman wa mkutano.
Yohana
Naona uko karibu. Yohana 8:29.
8:29. Yaani huyo anasema Wakristo hawana Mungu mwingine, Yesu ndio Mungu.
14, 14:29.
14:29 kitabu cha Yohana inasema hivi 28, mlisikia ya kwamba mimi niliwaambia naenda zangu,
Huyo ni Yesu anasema, nyinyi mlisikia mimi naenda zangu.
tena naja kwenu. Kama mngelinipenda mngelifurahi, kwa maana naenda kwa Baba.
Kama ungependa mimi Yesu, ungefurahi sana. Mpe maiki. Yesu anaenda kwa nani?
Kwa Baba.
Na umesema Yesu ni nani?
Ni Baba.
Kwa hivyo anaenda kwa baba gani? Anaenda kwa baba gani?
Tuseme hiyo tu.
Ngoja kidogo, nataka watu waelewe hawa. Mimi nataka hawa watu wakienda nyumbani, Muislamu na Mkristo na huyo mwingine hana dini, aende amepata kitu ya kumsaidia kina faida.
Kabisa.
Sasa huyu Yesu umesema ni baba, si ndio? Na Yesu anasema anaenda kwa nani?
Ndio maana nimeomba kusomea Wafilipi 2
Haya, wacha nimalize andiko alafu nikusomee hiyo yako.
mstari ni wa 6 na
Sawa, nitakusomea yako. Maliza hiyo andiko.
Yaani anakuambia hii andiko mbaya, anataka ya Wafilipi.
Haya, kwa sawa tu tuende tu. Haya.
Oh, sio mbaya.
Ehe.
Hii inasema hivi, mlisikia kwamba mimi niliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Ehe. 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 Tuende kazi.
Kama mngelinipenda mngelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba
Ndio. Ehe. Ehe. Baba. Ehe.
ni mkuu kuliko mimi.
Niko mimi. Mpe maiki. Baba ni mkuu kuliko nani?
kuliko Yesu.
Kumbe baba ndio mdosi.
Baba ya Yesu ni nani? Naomba unijibu wewe mwenyewe.
Baba ya Yesu, mpe huyo.
20:17 Yohana.
20:17 Yohana. Ehe.
20:17 Yohana, baba ya Yesu anataka kujua.
Ehe.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ehe. Ndio. Ndio. Nimwambiaje? Ehe. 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 Ampe maiki. Mungu wa nani?
Mungu wake.
Mungu naye wa nani huyo?
Kwa Mungu wenu.
Kumbe baba ya Yesu ndio baba yetu, sawa? Kwa Mungu wake Mungu wa Yesu ndio Mungu we?
Ehe.
Nasema hivi, Mungu wa Yesu ndio Mungu we?
Mungu wenu.
Kumbe Yesu ako na Mungu wa?
Naomba turudi katika maswali yenu ya jana.
Mimi nasema hivi, nyinyi mnayokuja kusikiza. Unajua tunaenda ki professional. Nataka kila mtu akitoka hapa aende nyumbani na faida. Kwa hivyo sikizeni mama na msikize mimi. Na yeyote atakuja kuuliza swali msikizeni vizuri, na mtu apewe chance yake ajieleze. Ukitoka hapa unajua hapa nimepata faida, hapa imeenda hivi. Nafikiri nyinyi mnaelewa. Kila mtu avute area. Haya, swali lingine hapo nirudishie mwenyekiti.
Swali la jana umesema ya kwamba huyu Mungu azai, na hiyo nikawaunga mkono.
Ama ni malize. Aha. Ndio.
Na tukisoma katika kitabu cha Luka kifungu ni cha kwanza mstari ni wa 26.
Aha.
Naomba nisomee hiyo mstari wa 26 hadi
Haya.
1:26 Luka. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Nazareti kwa mwanamwali bikira.
Aha. Ehe.
Wacha niipate Luka 1:26. 1:20. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira.
Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Subiri dakika moja tu.
Alafu naomba hebu Kristo ainue mkono walioko kwa mkutano. Naona mko wengi. Nani yuko na swali? Nani yuko na swali ya kuuliza? Uko na swali? Naomba viti hapo jameni. Leteni kiti. Kiti, kiti. Leteni viti wale wako na viti tafadhali. Saidieni viti hapo. Haya. Nani mwingine ako na swali? Ule anataka kuuliza swali.
Wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, kwa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Ndio. Ndio.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ndio. Ndio. Gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
Aha. Aha. Ndio. Aha.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Full stop.
hapo. Sasa ndipo nilikuwa narudi ndani ya maswali yenu ya jana. Mlisema ya kwamba huyu Mungu asai, Mungu huyu ni muumba. Ilikuwaje basi Yesu hakuumbwa bali alizaliwa na kufanyika mwana kama wanadamu wengine?
Asante sana mwenyekiti.
Nini kilimpata Mariamu?
Ngoja nimalize hiyo alafu nikae. Sawa eh? Haya, dakika ngapi? Dakika mbili. Ameuliza inakuwa kuwaje Yesu amezaliwa tu, yaani hana baba na ameonekana tu kama wanadamu wengine. Sasa leo nakupa hii ni bonus nakupa. Nikiondoka naenda kukaa chini. Hii ni bonus. Nataka nikuonyeshe uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwanza Mwenyezi Mungu ametumia formula hizo kuumba mwanadamu. Nafikiri kila mtu aliyoko hapa ataelewana na mimi. Mwenyezi Mungu ametumia formula nne kuumba wanadamu. Mwanadamu wa kwanza ni Adam. Hana baba wala mama. Kweli rongo? Aliumbwa tu na pumzi hiyo hiyo ilimuumba Yesu. Ndio Mungu alimuumba Adam. Alimwambia kuwa, akawa. Hivyo tu, matope tu imetengenezwa, imekaa kwa muda, alafu Mungu akapulizia uhai, Adam akaamuka akasimama. Hiyo ni mwanadamu wa kwanza. Formula ya kwanza, muujiza wa kwanza Mwenyezi Mungu. Muujiza wa pili ni nyinyi akina mama, mkianzishwa na mama yetu Hawa. Mama yetu Hawa ametolewa katika ubavu wa nani? Can you just imagine bavu tu ya kawaida. Hata tunaenda kwa butchery unakula bavu, unaiweka hapo kando. Bavu peke yake. Ikaambiwa hiyo mwanamke na ikawa. Hiyo ni miujiza, si miujiza? That's a very big great miracle. Amekuwa, hiyo ni muujiza wa ngapi? Wa pili. Muujiza wa tatu ambaye Mungu ametumia Mariam bila baba, Yesu akapatikana. Kweli rongo? Miujiza si miujiza? Muujiza wa nne ni wewe na mimi. Baba yako na mama yako ndio wanajua vile walifanya wewe kupatikana. Mimi sijui. Wewe ndio muujiza wa ngapi? Wa nne. Wewe na wewe. Yaani katika maji, yaani wacha niongee kwa Kibalala kidogo kwa sababu naona kuna watoto hawajalala bado, saa bado. Kwa hivyo natumia Kibalala kidogo. Kwa hivyo this is between male sperm and female sperm ambayo ni maji. Ile maji inaunganishwa na Mwenyezi Mungu, inachujwa chujwa, inapatikana wewe na mimi. Ni kweli rongo? So Mwenyezi Mungu ametumia formula hii ya kuumba mwanadamu. Na ndio unaona ndani ya Korani sisi tunaambiwa hali ya Adam na Yesu ni one. Mungu alisema nyinyi kuweni na wakawa. Kwa hivyo huwezi kusema ati hii miujiza iliko juu zaidi kuliko ile, kwa sababu kwanza Adam hana baba wala mama, Hawa hana baba wala mama. Yesu afadhali, Yesu nabii wa Mungu afadhali yako na mama, lakini baba hakuna. Lakini wewe na mimi tuko na baba na mama. That is a miracle from the Creator. Kwa hivyo hiyo ni miujiza, Mwenyezi Mungu ametumia hiyo formula kubwa wanadamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hazai. Mwenyezi Mungu ni kuumba na umba, na sisi sote tunaitwa viumbe za Mwenyezi Mungu. Manabii ni viumbe za Mwenyezi Mungu, sisi wanadamu ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, wanyama ni viumbe. Hii yote manyumba, mawe ni viumbe za Mwenyezi Mungu, ndio ameumba. Kwa hivyo sisi Mungu ni muumbaji. Ndio unasikia anaitwa Mungu muumbaji kwa sababu ni kuumba na umba, si kuzaa. Yeye hana mke, Mungu hana bibi. Atalienda akafanya harusi mahali, akatoa mahari sijui ng'ombe 100, ama mbuzi 30. Mungu wenyewe hana hiyo mfano wa kuwa na bibi. Na ndio Qur'ani inasema na hata katika Biblia imesema hivyo. Mungu hana mke ambaye anaweza kaa naye. Yeye anatuumba. Hivyo ndivyo ilivyo mama yetu. Nafikiri hapo nimemalizia hapo. Ni sawa mpaka hapo?
Ni sawa, umenijibu.
Haya mwenyekiti tu. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ndio mwalimu wetu Hassan, tuko chini yake. Na ukiona tukisimama hivi tukijifunza kuzungumza mambo fulani katika vitabu, yeye ndio anatuambia pita hivi, pita hivi, pita hivi. Hawa ndio wazee wetu, tumeirithi kazi hii kupitia kwao hawa wazee wetu. Hebu mpe mama maiki. Dada yangu sio, wacha nisiite mama, mimi na ndevu nyeupe pia. Dada yangu, hali yako?
Ni salama ndani ya Yesu.
Mafundisho umeyapata?
Nimeyapata lakini bado sijaridhika.
Yaani wewe kuridhika mpaka kwa hoteli. Uitishe kisha na sosa. Niwekee ugali sosa. Ukishapata sosa sasa umeridhika. Lakini uzuri wa maneno ya Mungu, yaani wewe ufaidiki zaidi kuliko wale wanaokusikiliza nje.
Asante.
Wale ndio wanaokota zaidi. Sasa kwa imani yako mama, hivi huyu Yesu ni Mungu kweli?
Ninamwamini ni yeye.
Ni yeye nani, Mungu ama si Mungu?
Yeye ndiye muumba na ndiye mwanzo tena mwisho.
Kabisa. Tena umetoa andiko zuri wewe. Kitabu ulichotoa kwanza hapo katika Luka 1:26. Zuri sana. Na mimi nakuunga mkono katika hiyo 44:24, kitabu cha Isaia. Nikuunge mkono kisha nisiteremke. Twende. 44:24 kitabu cha Luka.
Niko mwalimu.
Cha Isaia.
Niko nimeshafika.
Ndio.
Inasema hivi.
Aha.
That is Isaiah 44 verse 24.
44:24. Twende baba.
Inasema hivi, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi.
Aha. Bwana mkombozi wako. Aha. Hebu mpe dadangu. Tena nazungumza nikiwa nazungumza na wewe dadangu, napata faida kubwa sana. Na ningezungumza maneno haya na mwanaume nisingefaidika kuliko vile nazungumza na wewe. Kwa mujibu wa andiko hilo, Bwana ndiyo mkombozi wetu. Ni kweli ama si kweli?
Bwana huyu ni mgani? Kuna bwana wewe
Kabla ya kumjua Bwana ni mgani, tusibishane na Biblia. Biblia inasema Bwana mkombozi wetu, yeye aliyetuumba wapi?
tumboni,
Hivi kumbe kazi ya Mungu kuwaumba viumbe wake, hasa wanadamu, alituumbia wapi?
matumboni
Matumboni. Je, Yesu kakaa tumboni? Hajakaa.
alikaa
Aliyemweka tumboni nani?
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
41:2, 2:41 Luka. Kisha niteremke 2:41 Luka. Utusaidie hiyo dada yangu, dada mzuri. Na akisilimu huyu atapata jina Khadija, kwa sababu inaonekana hata al-akti yako nazo. Huyu akisilimu ataitwa Khadija, na huenda akawa mzuri kuliko vile mnafikiria.
Kitabu cha Luka
Niko huko baba.
2:41, twende.
So basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka
Aha. Wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka. Teremka.
wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Wakati wa sikukuu ya Pasaka. Twende.
Na alipopata umri wa miaka 12,
Hebu mpe huyo. Alipopata umri wa miaka 12, unajua ni nani huyo dadangu? Ni nani huyo? Ni Yesu.
Yesu Kristo.
Kumbe kuna wakati Yesu alikuwa na umri wa miaka 12, si ni kweli?
Kabisa.
Hivi tutumie akili dadangu. Kuna wakati Mungu alikuwa na miaka 12.
Naomba nisomewe.
Kabla ya kusomewa, unajua tutasoma sana maandiko.
Nataka nijibu na maandiko.
Mimi nimesema tutumie tu akili za kibinadamu. Yawezekana kweli Mungu aliyeumba mbingu na nchi kuna wakati alikuwa na umri wa miaka 12.
Katika kitabu cha Yohana kifungu cha 8,
Ampe aendelee kwanza tupate faida. Endelea mwalimu wangu. Roho, yani nafsi yako itakataa. Twende.
Aya, walipopanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu, na walipokwisha kuzimia siku, wakati wa kurudi kwao,
Asante. Ehe. Wakati wa kurudi kwao,
yule mtoto Yesu,
hebu mpe mtoto gani huyo?
mtoto Yesu.
Kwa hiyo kuna wakati Yesu alikuwa ni mtoto, si ni kweli?
Sawa.
Hivi dada, kwa akili ya kibinadamu, huyu Mungu aliumba mbingu na nchi, kuna wakati alikuwa mtoto?
Ametuumba kwa mfano wake.
Kabla ya kusema mfano wake, nauliza tu kwa akili ya kibinadamu, kwa sababu tukizungumza maneno tushuhudie kwamba yeye mwenyewe anatusikia.
Ndio.
Kuna wakati huyu Mungu aliyekuumba wewe na mimi na Hawa, kuna wakati alikuwa mtoto?
Anasema katika kitabu cha Mwanzo ametuumba kwa mfano wake.
Ampe aendelee, akili tu itakataa. Mpe aendelee, tuende. Aha.
inaendelea ikisema, alibaki nyuma huko Yerusalemu,
Ndiyo, alibaki nyuma katika mji wa Yerusalemu. Teremka.
na wazee wake walikuwa hawana habari.
Wazee wake walikuwa hawana habari. Mpe huyu ambaye wazee wake hawana habari nani?
Ni Yesu Kristo.
Kwa hiyo kuna wakati Yesu alikuwa na wazee wake.
Sijakataa lolote.
Hujakataa, umekubali. Je, akili za kibinadamu mama, Mungu anaweza kuwa na wazee? Anaweza kuwa na wazee?
Kabisa.
Mpe aendelee, twende. Inna lillahi. Teremka, maliza. Ehe, yaani akili tu inakataa. Twende.
Haya, wakadhani, wakaanza wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao, na walipomkosa
Asante. Walipomkosa Yesu walirudi tena katika mji wa Yerusalemu.
wakarejea Yerusalemu
Twende.
huku wakimtafuta.
Huku akimtafuta Bwana Yesu. Teremka.
Ikawa baada ya siku 3 akamuona hekaluni
Ndiyo. Wakamkuta hekaluni. Ndiyo.
ameketi katikati ya walimu
Ametulia katikati ya walimu. Teremka.
akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Aha.
Na wote walipomsikia walistaajabu salamu zake na majibu yake.
Wote. Ndiyo. Teremka.
Walipomuona walishangaa.
Walipomuona Yesu ndani ya hekalu wakashikwa na butwaa. Teremka.
Na mama yake,
Hebu mpe. Nani huyo? Mpe mic. Nani huyo?
Yeah?
Huyo nani?
Mama ya Yesu.
Mama ya Yesu.
Walipomkuta hekaluni wakapigwa na butwaa kwa sababu walishangaa.
Asante sana. Kumbe dada yangu, Yesu ako na mama, si ni kweli?
Ndio.
Hivi akili za kibinadamu, Mungu anaweza kuwa na mama? Mungu anaweza kuwa na mama?
Huyo ni muumba, siri yake ijua mwenyewe.
Takbir! Tunaanza kumtoa taka kwamba akili haingii, akili inakataa. Anasema huyo ni Mungu. Teremka tena. Ehe, maliza, twende.
mwanangu, mbona umetutenda hivi?
No. Mbona umetutenda hivi? Teremka.
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Nini? Ehe. Asante. Baba yake na Yesu, baba yake na mama yake walikuwa wakimtafuta Bwana Yesu kwa huzuni. Ndugu zangu, hii imani endapo tutakaa misikitini tuswali, tutoke, tuelekee, tujue umma nje unaangamia. Narudia tena, ikiwa tutaingia tu msikitini tuswali turidhike na hilo, tukubali kwamba umma nje unaangamia. Hii ni imani ambayo watu wamepandikizwa, na imani hii haiko katika maandiko. Ni kazi yetu sisi Waislamu tutoke nje tufundishe kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, na huyu Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, na Mwenyezi Mungu hafananishwi na kitu chochote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 13 katika mji wa Maka alifanya kazi hii ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa majina yake mazuri na sifa zake nzuri. Sasa ikiwa tutaridhika sisi na kuswali tu, sisi ni Waislamu, imetosha, si makosa, lakini tutoke nje Tuwaeleweshe ndugu zetu kama hao, huenda kwa maneno yetu wakazibua vifua vyao wakaingia katika Uislamu na wakawa ni wazuri kuliko mimi na wewe. Sisi tunapowafundisha hao hatuna hasira, hatuna hasira kwa sababu tunajua tukimfundisha huyu aliyeko nyuma anapata zaidi kuliko mtu mwingine. Mfano, imani hii ya kusema Yesu ni Mungu, baadhi ya Wakristo wanaikataa imani hii. Wao ni Wakristo kweli, lakini wanasema hapana, hii ya kusema sasa Yesu ni Mungu, hii tunakufuru zaidi. Wengine wakashikilia mtoto wa Mungu. Ndugu zangu, yako mengi ya kuzungumza. Nataka kuuliza swali dogo. Mimi nilikuwa naona mhadhara tufunge leo, mnasemaje? Wakazi wa Jenga, tumalize leo tuondoke ama tuendelee?